Afa hujaumbika. Ndivyo ambavyo tunaweza tukasema kwa binti Asha Rajab Shabani, miaka 26. Aliolewa mwaka 2014, ana watoto watatu. Lakini baada ya kupata mtoto wa pili, Bi Asha alipata ulemavu wa miguu kama ambavyo tunamuona. Lakini kwa bahati mbaya kabisa mume wake alimtelekeza na hatoe huduma yoyote kwa watoto wake. Asha, tunafahamu kwamba sasa hivi huna mume. Hebu tueleze mume wako alikuacha baada ya kutokea nini?
Mume wangu aliniacha kutokana na hali yangu nilionayo ulemavu. Kwa hiyo na watoto wote hawa ndo ninaumia hapa. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa kukaa, kwa kusomesha watoto, kivazi, chakula na sare pia za watoto na magongo pia kutembelea, ndo kama haya mnayoyaona. Unisaidie magongo ambayo yana uhakika kupata kutembelea vizuri.
Hata hivyo, Asha bado ana imani na maisha yake, hajakata tamaa bado. Anawataka wahisani kuja kumsaidia, japo kumpa ile elimu ya ujasiriamali ili aweze kufanya shughuli zake za kujiletea maendeleo. Kuna baadhi ya kazi Asha anaziweza kama ambavyo anatueleza.
Sabuni na nyingine ambazo zile naziweza zile wanisaidie ili nitengeneze. Wanisaidie na makazi ambapo pa kukaa nikiweza kukaa mimi na wanangu, na vyakula kwa jumla, na nguo, kivazi, sare watoto skuli kusoma.
Jelani Alei ni mzee wa miaka 71. Yeye ni baba mlezi wa Asha Rajab Shabani. Anasema watoto hawa amewalea toka kwa watoto wadogo mpaka wakaolewa na kuachika, lakini kila kitu kwa sasa anamtegemea mzee huyu ambaye naye kwa kweli ni mlemavu kidogo. Lakini Bwana Haji Jelani Alei, we ni baba mlezi wa Asha Rajab Shabani, hebu tuelezee unapata shida gani kutokana na mtoto kuwa ni mlemavu wa miguu?
Huduma nyingi na bado sina nguvu tena za kuhudumia. Kwa hivyo kila kitu, sabuni, kuna maji, nguo, yaani mambo yote. Saa nyingine ile atakayenena zamani ilikuwa mpaka tunyanyue tumpeleke mie na mamake, mamake akamate huku, mie nikamate huku, kama tunampeleka ndani, kama tunamtoa nje, mpaka imefikia anaenenda mwenyewe kwa majitu. Kwa hivyo changamoto kubwa saa hivi ninaloomba msaada wa saidiwe kula, mavazi na mengineo mengineo, na huyu apate yake sehemu tena ya kukaa na wanawe.
Na mratibu wa wanawake na watoto Shehia Kiwani, Bi Mwanaidi Vwale Hatibu, anatuelezea kuhusiana na athari anazozipata binti Asha Rajab Shabani aliyetelekezwa na mume wake baada ya kupata ulemavu. Lakini hapa tumsikilize mratibu wa wanawake na watoto Shehia ya Kiwani, Bi Mwanaidi Vwale Hatibu, anatufahamisha kuhusiana na Bi Asha ambaye ni mlemavu ambaye kwa sasa ametelekezwa na mume wake.
Ndio. Haya, mimi jina langu naitwa Mwanaidi Vwale Hatibu, ni mratibu wa wanawake katika shehia hii ya Kiwani. Mimi kusema kweli nilikuja hapa kumtembelea Bi Asha mwezi wa pili mwaka 2019 ambapo alikuwa ameshaachwa na mume wake huyu. Kwa nilivyokuja hapa alinipa changamoto zake nyingi ambazo zikiwemo kwanza wana changamoto ya kusema kweli makazi pia alikuwa hayajakuwa kama hivi, ilikuwa nyumba bado haijakuwa kama hivi, alikuwa na shida ya makazi. Lakini pia alinielezea mume wake kusema kweli hampi yale mahitaji ambayo kuwa anahitaji, alikuwa anahitajia wakati bado mke wake, lakini pia baada ya kuachika. Nikuja kitoto kilikuwa bado kidogo sana, ambapo alikuwa ananiambia yani hata ule muda wa kuja kumchukua yule mtoto pia alikuwa mwanamume anakwepa kuja kumsaidia hata ulezi. Kwa hiyo nilipokuja hapa basi mimi nikaamua tukae na wazazi wake ili tumuite na ule mwanamume na wazazi wake, lakini tumemuita takriban mara tatu na kamati ya shea mwanamume hakufika.
Lakini baada ya kufika kwa Sheha nikamuuliza uongozi wa Sheha umechukua hatua gani kumsaidia binti huyu.
Bi Asha alikuwa ni mzima, mzima wa afya, aliolewa akiwa ni mzima, hajapata maradhi, lakini kipindi hichi cha karibuni basi Mwenyezi Mungu alimjalia kupata maradhi yule dada Asha, na amepata maradhi akiwa na mume wake. Lakini baada ya kupata maradhi yule mume aliamua kumwacha, na alimwacha wakiwa na watoto Wawili na watatu wakiwa karibu na kuzaliwa. Kama ofisi ya Sheha tulichukua jitihada nyingi, tulifanya vikao vingi tukishirikiana na kamati ile ya udhalilishaji ya shehia na pamoja na mratibu, lakini tukaenda mbali zaidi tukawasiliana na wenzetu wa TAMWA, kwa sababu mimi pia niko kwenye kamati ile mtandao wa TAMWA, nikawasiliana nao kwenye vikao vyetu na TAMWA ilifika.
Napenda kujua kwa upande wa dini inasemaje sasa mtu kwenye ndoa mke akapata ulemavu kamwacha, dini inasemaje? Niko na ustazi hapa atatueleza kiunaga ubaga kuhusiana na dini inavyosema kwa mwanamume kumwacha mke wake kwa ndani ya ndoa baada ya kupata ulemavu.
Kwa hiyo si jambo zuri hili. Waislamu tujitahidi sana katika hili kuweza kuwajali wanawake na tusiwadharau tukawaona kwa sababu wameshakutana na mitihani, na Mwenyezi Mungu amejalia mitihani kwa kila mtu yanamkuta, kama alivyosema katika Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashiri sabirina alladhina idha asabahum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama nitakupeni mitihani na nitakutahinini kuweza kuwajalia mitihani waja wangu. Kwa hiyo hili ni jambo si zuri kwa binadamu mwenzako ambaye kuwa ulimwoa yuko salama, yuko vizuri, lakini akajikutia yuko katika hali ya mitihani.
Kwa hiyo sisi tumefikiria tuone kama TAMWA tunaweza kumsaidiaje. Kwa hiyo tunafikiria kumtafutia mwalimu tuende naye kule akamfundishe katika masuala ya ujasiriamali, kwa sababu tunawafundisha majasiriamali, tunawalea na sasa hivi wameshajiweza, tunao wachanga wachanga. Kwa hivyo na yeye tutampelekea mwalimu aende akamfundishe angalau kutengeneza sabuni hizi za maji au zile za mawingu, zile akiuzauza pale nyumbani kwake, kwa sababu hawezi kutoka nje. Akiuzauza pale nyumbani kwake, akipata watu akimsaidia, inaweza ikawa ni sababu ya kumuingizia kipato, akaweza kujimudu yeye kama yeye.
Ni nyumbani kwa mzee Haji Jelani Alei, mzee wa miaka 71. Ni baba mlezi wa Bi Asha Rajabu Shabani ambaye ni mlemavu wa miguu. Hivyo basi, kwa yote ambaye ataguswa na huyu binti anaweza tu kumsaidia kupitia namba ifuatavyo: 0777 34 25 76.